Naitwa Salehe. Mimi mfanya biashara maeneo haya, tulikuwa na meza zetu hapa. Operation sio operation, huu ni unyanyasaji. Usikia, huu ni unyanyasaji kwa sababu gani? Sisi tuko kisheria. Tulikuwa na meza hapa, tumekuwa na meza zetu hapa kisheria. Unanielewa? Ambao utawala miaka aliyokaa mzee Magufuli alituwekea meza, fanyeni biashara. Unanielewa? Leo hii meza imetolewa kwa unyanyasaji, hapo tunakamatwa, watu wanapelekwa mahakamani, watu wanatoa faini. Yule ndugu zetu wamekamatwa hapa, wamekuta kutoa faini shilingi 200,000. Umeelewa hiyo? Sasa si unyanyasaji huo? Baba zinatumika huu upande wa huku, baba zinapita kule. Huku inaonekana tu huku tumewekewa meza pembeni. Ushanielewa? Hii tuhangaike. Kwa sababu nchi hii haina ajira kwa watu kama sisi. Ushanielewa? Ajira zinatolewa kwa watu ambao wenye uwezo. Ndio maana watu wengi wamekimbia barabarani humo. Sasa unapokimbia barabarani, unapowaambia watu kwamba fanyeni kazi, watu wanafanya kazi. Kwa hiyo utawala wa Magufuli. Sasa hivi utawala huu wakwambia hawataki wamachinga. Wamachinga sasa inakuwa kwaje? Usielewe. Waonyeshe mpaka barabara na upande wa watu ambao ni watu kama sisi ambao ni nini wanavyodai wewe, wanavyodai wao. Ni watu ambao hawana elimu ya kutosha. Yaani yule pale ametutoa kwenye umaskini. Sisi tunamkumbuka, kama kuna uwezekano yule angerudi, sisi tungemkubali vile vile. Ushanielewa? Kwa sababu yule mzee ametutoa kwenye hali ambayo ni mbaya. Kwa sababu yule mzee alivyoingia madarakani alisema kwamba mimi sitaki migambo. Umeelewa hiyo? Migambo waende wakalime, wakazoe takataka. Leo hii mama ameingia migambo amerudi. Wananyanyasa watu barabarani huko. Kwa hiyo tunamkumbuka yule mama, yule mzee kwa hali na mali. Mimi mwenyewe niko pamoja na yeye. Umeelewa? Sisi tumetoa 200,000 mahakamani kule. Ushanielewa? Zimeenda wapi? Wewe maskini unamchukua 200,000, unapeleka unamchukua 50,000 pale polisi. Kwa sababu kitu kile pale ukiingia bure kutoka hela. Sasa hapo unamchukua mtu 200,000 hapo 50,000 unamchukua mtu 50,000 hapo. Kwa maana hiyo sisi tunasema hivi, itaka huko mbele. Kama kuna kama tarehe 29 irudi tena, tuingie barabarani, kila mtu achukue cha kwake. Kwa sababu nchi ni ya kwetu wote. Ingerudi kwa sababu hapa tulikuwa na meza zetu, tulikuwa na haki. Tunachukua mikopo, tunasomesha watoto wetu. Hapa hapiti gari hapa, magari zinapitia kule. Hapa tulipo sasa hivi, kinachobakia sasa hivi kuingia mitaani. Mwenye panga ashike panga, aingie mtaani, ndio kilichobakia. Ushanielewa? Kwa sababu haiwezekani kunyanyaza kama huu. Tumetoa meza zetu hapo, tujapewa sehemu ya kupeleka tena. Cha muhimu sasa kuingia barabarani. Atakaye asiyekuwa mwizi atakuwa mwizi. Aliyekuwa mwizi ataendelea na wizi. Na kilichobaki ndugu yangu. Ushanielewa au sio? Kwa sababu wewe unatafuta kula na sisi tunatafuta kula. Je, inakuwa kwaje hali kama hii?